So what are the don'ts of event planning, successful event planning kwenye soko letu hili hapa?
So kwangu mimi mpaka sasa hivi, don't ya kwanza kabisa, don't think having all people to your event.
Maana nini?
Yani unapowaza event usione watu 10,000 wamejaa afu kila mtu, yani mtu wa hali ya chini, wa hali ya juu, middle class, nini, boss, sijui, yani that's number one.
So have a target audience.
Have target audience. Yani hiyo ni very simple.
Ndio.
Alafu hiyo don't. Ya pili ni ambao zinafanyika sana kwenye event ni kuchukulia poa maandalizi.
Usichukulie poa maandalizi.
Usichukulie poa maandalizi. Yani event nyingi unataka kuingia kwenye event ndo anagonga bana. Event yani 99% event za Tanzania. Unataka kuingia kwenye event watu wanagonga bana, watu wanafanya set. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vigumu sana. Event ni jambo jepesi. Kuliorganize ni jepesi sana. Kwa sababu ni mtu mmoja anaye supervise watu vendors tofauti ambao kila vendor anajua majukumu yake. Yani ni mtu mmoja anaitwa Clay, yeye ndiye mwenye event. Yeye mtu anayetakiwa kufanya naye ni mtu wa light. Huyu light anajua majukumu yake. Wewe hutaki kumsimamia, anatakiwa majukumu yake anajua. Light yeye anajua kila kitu. Mtu wa sound, mtu wa stage, mtu wa kupanga viti kama inafanyika. Kila mtu ana expert. So actually event ni mtu mmoja mwenye idea, mwenye hela, mwenye kila kitu, sponsors.
Ndio.
Anakusanya makampuni tofauti tofauti yaje afanye. Why are we delaying?
So usichukulie poa maandalizi.
So ndo maana nasema one of the things usifanye, usichukulie poa maandalizi. Have your list listed kabisa, ni ujue kabisa nitakuwa vifanyike.
Have your list listed.
Kwa navyo kabisa hapo kwamba hii lazima ifanyike. Weka time. Hakikisha time ni kila kitu. Yeah. Kingine ni things you shouldn't do kwenye event ni kuwaza event inayokufurahisha wewe.
So that means you're not the target audience.
You are not the target kabisa. You are not.
Okay, so know your audience, usichukulie poa maandalizi, and then you're not the target audience.
Know your audience. You are not the target. You are not the target kabisa. Yani pale you are doing things that you don't love. You still love to do it. Yani ukisema unataka kufanya show ya stand up comedy, jamaa kuchekeshaji, lakini ndo watu wanamtaka huyo. Kwa sababu wewe sio unaofuata pale.
So jitoe from the event emotionally.
Ujitoe, jitoe from the event emotionally. Yani pale hamna emotions kabisa. Hiyo yote. Alafu ya mwisho, sio ya mwisho, zipo nyingi, lakini moja kubwa kabisa ni if you are thinking it in terms of business, think it kama mziki. Think it kama mwanamuziki anavyowaza kutengeneza hit song. Yeah, so mwanamuziki anayewaza, mwanamuziki, okay, I've spent time with a couple of musicians. Nimekuja kugundua tofauti yao. Nani, kwa nini mtu fulani muziki yake inaenda sana na mwingine inaweza isiende? Kwa sababu kuwa na topic ambayo ni easy to be related. Unaona katikati hapo kuna nyimbo za XXX zimetoka kwa sababu walikuja kucrack hiyo code. Yeah, so mimi this is what I do. Whatever I do, I think of it in terms of entertainment, in terms of a musician. Akiwa anataka kutoa hit song au akitaka kutengeneza album, a good music, anakuwa na mood tofauti. Mzee akitaka kutengeneza good music just for listening, anakuwa na mood tofauti. Kwa very serious about the melody, tones, everything. Alafu akiwa na mindset ya kwamba I want the song that needs to go viral, mindset yake inakuwa tofauti. It looks at the things which are very simple, catchy. You don't look for a higher melody, yani ngumu sikupita. So kwenye event, challenge kubwa ya watu wanaoanza nayo, wanakuwa kwanza ubovu wa watu wa event ambao unakuta hata mimi tuna a bit of exposure ya kugoogle, yani you have been watching things. Kwa unataka kureplicate cha Marekani kuleta hapa direct. Kwa unakuta wewe unachotaka kukiandaa sio cha Tanzania. Bado you want to have a silent party for all the headphones and
Yeah, unataka na enjoy event yako.
it's good. Kwa Marekani it's good. Kwa wewe does it make sense? Kwa that's not a hit song. It's a good thing. Ni mwanamuziki mzuri, lakini sio hit song. So hit song ni ile kwamba you are thinking of, hivi nikisema leo kuna football festival, football fans festival. Nikasema kabisa, nikawahakikishia watu kabisa kwamba tawi la Yanga fulani na tawi la Simba litakuwepo. Buy your ticket. Wanamuziki walioimba Yanga na walioshaimba Simba na kukutanisha sehemu moja. Sitopata watu.
Utapata watu.
Tayari it's a hit song. Nilivyoiwaza. Nimewaza kabisa kwamba hii ni hit.
Sijawaza kwamba sasa ujue nini, let's have a gallery where wanamziki, wachezaji mpira wanakuja wanapiga picha, people are signing autograph. I'm telling you, jezi zote za Tanzania, niwaambie mara ngapi umekutana na jezi ya Yanga au ya Simba imeandika jina la mchezaji?
Ni chache.
Chache. Yani kwenye 100 nadhani ipo moja tu. Zote wanaandika majina yao. So mingi ni jezi ya Yanga, ya Simba naandika Clay. Sawa. Kwa hiyo hata hiyo kusign autograph, that's not the business we have now. It's a good thing to do, but it's not. So kuwa na uhalisia.
It's not the business.
Kwa unavyofanya event, things you shouldn't do ni kuwaza ubora tu.
Yeah.
Yani waza kama mwanamuziki, yani akili yako iwe kabisa kama mwanamuziki. Ya mwisho ambayo ni ya msingi, sio ya mwisho. So basically hizi ni za kwangu.
Yes. It's the things at the top of your mind. Yeah.
Tusije tukatengeneza vitabu vya njia 10 za mafanikio. Hizi moja ya njia 10. Hizi ni moja ya njia, sio njia 10. So hii ni kwamba kuwa na uhalisia. Usiwaze huge profit. Yani hii nadhani tumeshaongelea hata huko nyuma.
What's a reasonable profit?
Reasonable profit ni kwamba ni sponsor. Yani reasonable yani profit yako tunaiwaza in terms ya sponsorship. Kwa sababu kama sponsor anaweza cover everything ambazo umeincur, hapo tayari majibu nayo. Yani wewe ushajua hii ni event.
Because the rest irudi kwenu.
Hata yani mpaka sasa hivi nisha break even. Kwa hiyo usitengeneze Excel sheet yako ambayo inahesabia viingilio cha nawe.
Afu viingilio ndo vikawa faida ya biashara ya.
Ndio ikawa faida yako. Yaani hii sio. If you wanna do event with this mentality, please change it. Event sio hii, kiingilio sio kitu.
Lakini pia sponsor sio rahisi kupata.
Sasa sponsor sio rahisi kupata, tunarudi pale pale nyuma kwenye hit song.
Okay. Have you cracked the code for the hit song?
Have you cracked the code for them to join? Kwa sababu the idea just said hapa earlier ni the same thing ambayo I'm sure everyone would wish to chip in.
Yeah.
Yeah, lakini the same thing ningeifanya in another way, ningekuwa kazi sana kumwelezea mtu kwamba this is for it, there's a benefit for you to chip in.